Hujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa habari za michezo. Mbele yako nipo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Kwanza heshima yako.
Bwana, mimi nashukuru sana, niko poa kweli kweli.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko poa haswa.
Tuanze hapa kuangazia habari za michezo. Pale katika kikosi cha Yanga Afrika wameleta chuma mwenzako, chuma cha Mjerumani kingine part 2. Umekionaje hiki chuma ambacho kimekuja kubeba mikoba ya kocha Miguel Gamondi? Wasifa wake lakini pia takwimu zake, wewe kama chuma cha Mjerumani umezipitisha au una hofu nazo?
Kwanza naweza nikasema management ya Yanga imekaa kwa kutulia na kuona kwamba kocha Ramovic ana deserve kuifundisha Young Africans. Licha ya kuwa ukienda katika makaratasi unaona kabisa kwamba Ramovic hana CV ya kumfikia kocha Miguel Gamondi ambaye ameondoka ndani ya kikosi hicho akiwa na CV kubwa na amekuja na CV ambayo walau haikupishana Yanga ambayo alikuta, licha kuwa Yanga ile ilikuwa imefika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo binafsi naona tu kwamba ili kocha Ramovic afanikiwe ni ushirikiano wa maeneo matatu: management ya Yanga, wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Na ndio maana naye akaona isiwe tabu, amekuja na benchi lake kwa maana ya kwamba ya kocha msaidizi ambaye ataelewana naye katika mawasiliano kwa ukaribu mkubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama hayo mambo matatu yakikamilika kwa umoja, Young Africans wanaweza wakatimiza malengo ambayo wanayataka. Na kifupi ni kwamba huyu kocha ambaye amemleta Young Africa, unaweza ukajiuliza kwa namna moja ama nyingine, ni kocha ambaye angekuja kwenye mpango mkakati wa timu ambayo inajengwa. Lakini Young Africans ni timu ambayo haijengwi. Ni timu ambayo ni ina marekebisho kidogo tu mara baada ya kuja kocha mwingine, yeye ni kutoa maelekezo. Hatutegemei kuona kwamba kocha huyu apewe mechi 10, maana atakuwa kocha hafai. Kocha wa Young Africans, si ndio? Amezidiwa CV na Chama, amezidiwa CV na Aziz Ki, amezidiwa. Yes. Maana kwenye mafanikio ya uwanjani Chama na kila kitu kuliko kocha. Aziz na kila kitu kuliko kocha. Si ndio? Lakini tunaheshimu taaluma. Yule ni kocha, huyu ni mchezaji. Bosi pale ni kocha. Sasa wachezaji wa Yanga wasije wakajiinua kwa sababu wao wana mafanikio ya kubeba vikombe na kufanya vizuri katika mashindano ya CAF, itakuja kuwa cost. Young Africans wanatakiwa wachezaji wao kuwa lengo moja. Wanataka nini? Kilichowakosti namna ambavyo msimu uliopita, amini msimu huu chini ya kocha Miguel Gamondi ni yale mambo ya nje ya uwanja kwa asilimia kubwa. Kulikuwa na uhuru ambao ulipitiliza na ndio maana tukaanza kuyaona haya mambo. Wachezaji unaona wanacheza lakini fomu yao ya upambanaji imedrop. Utakuja kuona imetengeneza nafasi ambazo ni half chance. Sawa? Tofauti na msimu ambao uliopita. Maana yake nini? Timu ilikuwa na struggle sana na mambo mengi zaidi yaliyokuwa na gharimu Young Africans ni mambo ya nje ya uwanja. Sasa kocha huyu amesema kwenye rekodi zake huko ilikotoka, hapendi mambo ambayo wachezaji wa Young Africans walikuwa wanayafanya kipindi cha kocha Miguel Gamondi.
Anayajua.
Huyu kocha wakati yuko TS Galaxy, moja kati ya kipaumbele chake kikubwa zaidi ilikuwa ni kukataa ulevi, ilikuwa ni kukataa masuala sio ya msingi kwenye mpira hasa kwa wachezaji. Hayo mambo. Sasa wachezaji kama walizoea kwa kocha Miguel Gamondi wanatakiwa kubadilika ili wakafikie malengo ambayo management ya Yanga inataka kuyafikia. Cha kwanza ni kutetea ubingwa, lakini vinginevyo wasipokuwa makini huenda kaishia tu makundi. Wasipokuwa makini, naomba niweke clear, hii Yanga isipokuwa na umoja katika maeneo matatu, wachezaji, benchi la ufundi na management, wataishia tu makundi. Tutakutana nao hapa kwenye serikali za mitaa, wala hakuna shida. Wasipoangalia, wasipokuwa kitu kimoja kwenye maeneo matatu, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, tutakutana nao mtaani.
Kuna mashabiki wengine kama bado huu kocha wana wasiwasi nayo, wanasema ni bora aliyetoka kuliko huyu ambaye anaingia.
Binafsi hata mimi naona kwamba Miguel Gamondi ule uhuru ambao aliupata ni kutokana na management. Laiti kama wangemkazia kama walivyomkazia msimu uliopita. Msimu uliopita ambao Yanga Africans wanachukua ubingwa na kufunga magoli mengi na kuwa Yanga ya moto. Management ya Yanga ilikataa hiki ambacho kocha Gamondi alikuwa anakihitaji tangu msimu uliopita. Msimu huu akamruhusu. Nendeni mkamwagilie moyo. Nendeni vijiweni. Mwisho wa siku ndo haya. Binafsi hata mimi bado naheshimu kwamba kocha Miguel Gamondi ni kweli kocha, ni kweli kocha. Kwa kile ambacho ametuonyesha katika msimu uliopita. Yaani kwa ukizubaa, waulize Simba wanajua habari ya kocha Miguel Gamondi. Ni moja kati ya watu ambao wamefurahi zaidi. Ni wanachama na mashabiki wa Simba kocha Miguel Gamondi kuweza kuondoka. Huyu ndio kocha ambaye amewafanya Simba watake kuhama ligi. Kocha Miguel Gamondi. Wewe mwenyewe shahidi, imefika wakati viongozi kabisa wako tayari. Sawa, wakatumia mgongo wa wazee kwamba sisi wetu kama tukaenda Zanzibar. Ni kwa sababu gani? Ni ya kocha Miguel Gamondi. Lakini haya yote ambayo yametokea ndani ya Young Africans na kuweza kujua madudu yote. Shida ilikuanzia Tabora United. Tabora United imekuja kuleta haya mambo, kuibua haya mambo. Tulikuwa tuyategemei haya. Achana kipigo cha Azam. Azam sikashinda goli moja. Kwani Tabora kashinda ngapi? Kwa hiyo Tabora ndio amekuja kufukua. Kumbe Ally Kamwe naye anaongea. Okay sawa, kumbe naye ana jazba. Kumbe wanachama wameumia miezi yote hii na walikuwa wasemi. Tabora United. Tabora wamesababisha haya yote.
Watu wanasema ushikaji wa wachezaji na viongozi wa ngazi za juu ndio ambao unafanya baadhi ya wachezaji wasahau majukumu yao na waendekeze bata za kutosha. Wewe kama chuma cha Mjerumani hichi unaonaje?
Linawezekana, licha kuwa siwezi kulithibitisha kwa sababu siko nao wachezaji wala viongozi several time, hapana. Ni viongozi ambao mnakutana nao tu, mnasalimiana, maisha mengine yanaendelea, lakini kikempu wao ndio wanaojua. Inawezekana imesababisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana tukaona Yanga hii ina struggle sana kuweza kupata matokeo ya ushindi. Wakaja na kauli mbiu ya kimoko timu hola, sawa. Wakaja ni muda wa kuforce hola, unanipata vizuri. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Yanga kwa kupitia kipigo cha Tabora United wamekwenda kuzinduka, wamekwenda kuzinduka, sawa. Kama walisema Simba haiwezi kuwashitua, Tabora nimekuja kuwashitua. Na mwisho wa siku kocha wameamua kuachana naye Miguel Gamondi. Kwa hiyo hata kama ushikaji ifike mahali, muda wa kazi uwe wa kazi, muda wa ushikaji uwe wa ushikaji. Haimaanishi sababu kiongozi huyu mfanyakazi basi mwe mna yani kama chui na paka, haiwezekani. Lazima mtaongea, nyinyi ni binadamu. Lakini unapokuja katika masuala mazima ya kazi, lazima tujue kwamba huu ni muda wa kazi, huu sio muda wa kazi. Huyu kocha huyu Ramovic huyu, ligi ya mabingwa hii ngumu sana kwake. Ngumu sana.